Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba vitu tofauti tofauti vimeendelea kutokea katika dunia hii hapa, lakini pia katika kipande cha Afrika kwa mastaa tofauti tofauti, na kitu hiki hapa kinatokea ni kwa sababu tu tunafahamu kwamba sisi tupo kwa sababu ya kuishi, lakini kuishi tunaishi na matukio pia yakiwemo ndani yetu. E bwana, tunafahamu kabisa mwanadada kutoka kipande cha 254 TanashaDonna Oketch amekuwa akitisha sana katika harakati zake za kuweza kusaka tonge, katika harakati zake za kuweza kufikisha mziki wake worldwide, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch she is one of the best female artist in Africa, kama hautasema in Kenya au East Africa, kwa sababu sasa hivi TanashaDonna Oketch tunaweza kusema wanachuana katika East Africa. Unaweza kusema Zuchu Tanasha au unaweza kusema Tanasha Zuchu. Ukiongeza sana hapo utakuja Nandy. Lakini kwa sasa hivi watu ambao wamekuwa na ushindani mkubwa sana ni kati ya TanashaDonna Oketch na Zuchu, na kila mmoja watu wakibaki dilema kwamba who is the best between TanashaDonna Oketch and Zuchu. E bwana, swali hilo hapo limekuwa likileta majibu tofauti tofauti kwa mashabiki wa Zuchu, lakini pia kwa mashabiki wa TanashaDonna Oketch, wengine wakisema kwamba TanashaDonna Oketch she is one of the best female artist forever in East Africa. E bana, kuna wengine anakuambia kabisa Zuchu she is one of the best female artist in East Africa. So majibu ya maswali ya TanashaDonna Oketch na Zuchu, who is the best female artist between them, yamekuwa yakileta mgongano mkubwa sana na yamekuwa yakileta maneno mengi sana, na hii yote haitokani na nini, bali inatokana na yale mazingira ambayo wasanii hawa hapa wapo. E bwana, hakuna asiyejua kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamepita pale WCB na wanaijua ama anaifahamu WCB kinaga ubaga. Yani we hauwezi kutoka from nowhere ukaenda kumdanganya eti TanashaDonna Oketch kuhusu WCB. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya female artist ambao wanaijua WCB kinaga ubaga, na sio kuijua tu, lazima ufahamu kabisa TanashaDonna Oketch she is one of the female artist in Africa ambaye ameshafanya kazi na watu wa Wasafi. E bana, nikwambie tu kwamba nyimbo ya kwanza ya radio ambayo TanashaDonna Oketch alifanya yeye kama yeye, lakini ya pili aliweza kumshirikisha mtoto kutoka Usafini ambaye anajulikana kwa jina la Mbosso Khan, nyimbo ikijulikana kwa jina la La Vie, na La Vie yenyewe ikiwa ni neno la Kifaransa likimaanisha maisha. So TanashaDonna Oketch aliendelea kufanya harakati zake na kuendelea kufanya vitu tofauti tofauti. Baadaye akaja kutoa nyimbo na DiamondPlatnumz ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Gere. So bana, aliendelea kufanya vitu vikubwa, aliendelea kufanya vitu baada ya vitu kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anajiweka katika space nzuri au anajiweka katika location nzuri ya yeye kuweza kufanya vitu vyake. So ni kuambie tu kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kuamini kwamba TanashaDonna Oketch angeweza kuendelea kufanya kazi na DiamondPlatnumz ambayo ilikuja kwa jina la Gere. Sasa ile nyimbo ni kama vile ndio ilikuwa na mikosi, kwa sababu baada ya kufanya nyimbo ile pale tu vitu vingi ndivyo ambavyo vilianza kuhappen, na hapo ndipo ambapo mapenzi ya TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz yaliweza kuzimika.
Na Diamond baada ya kuona kama vile Geri inafanya vizuri na inaendelea kufanya na kama vile hawapo sawa, basi Diamondplatnumz kitu ambacho aliweza kukifanya yeye kama yeye aliweza kuachia ngoma yake ya Jeje. Sasa ile Jeje ilivyoachiwa ile ndiyo ambayo ilisababisha kabisa mapenzi ya Diamondplatnumz na TanashaDonnaOketch kuweza kukatika kabisa, kwa sababu ile ngoma ilionekana kabisa TanashaDonnaOketch hajafurahiwa kabisa na jinsi Diamondplatnumz alivyokuwa anacheza na mwanamke ule pale wa kwenye Jeje, kwa sababu ilikuwa it is too much, it is like kwamba yani Diamondplatnumz hana mtu ambaye anadate naye, kwa sababu alimbambia kinoma noma, yani ile aliweza kumbambia kinoma noma, ambapo kila mmoja aliweza kushangaa na kusema kwamba hey, this is too much by the way, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina mipaka yake. Hauwezi kufanya tu kitu kwa sababu unafanya just hata kama wewe ni artist, lakini kuna vitu lazima uangalie kwamba mpenzi wako atakapoona itakuwa vipi. So kitu hiko hapo lazima uweze kukizingatia katika maisha yako, na lazima uweze kujua kabisa kitu hiko hapo kipo hivyo. Na ikumbukwe tu kwamba pia DiamondPlatnumz ni mtu ambaye anahitaji kufanya vitu vikubwa, lakini pia anafanyaga vitu vyake kwa feeling kubwa. Kwa hiyo yeye anapendaga kuonyeshaga vitu halisia kabisa, na ndio maana tunaona pia DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameimba na Zuchu lakini kukija shutuma nyingi sana kwamba DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanatembea na Zuchu kwa sababu ya kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. E bana, yeye kama yeye DiamondPlatnumz tunaona kabisa ameweza kumbambia vibaya mno. E bana, hey, asikwambie mtu ule mbambio bana, ule umeenda shule. Mbambio wa DiamondPlatnumz kwa Zuchu, ule umeenda shule bana. E bana, kila mmoja akasema Platnumz pale, sidhani kama atakuwa anamwacha Zuchu salama. E bana, kitu hiko hapo kimekuwa ni kibaya sana na ni kizuri sana kwa sababu ile ni kazi, na kwenye kazi lazima ujichetue sometimes, kwa sababu kucheza sio tatizo, bali vile sasa walivyokuwa wanafanya da, kwa sababu ile mwanangu anamnyanyulia mguu alafu inakuwa vile basi mambo mengi yakaweza kuhappen, lakini all in all DiamondPlatnumz yupo cool na kuhakikisha kwamba kazi zake zinazidi kwenda, na kweli video ile imeweza kwenda na imeweza kufanya vizuri sana, na kila mmoja akiamini kabisa ile combination ya DiamondPlatnumz imeweza kufanya vizuri sana, na tunaona kabisa aliweza kutrend namba 1 mpaka namba 3 katika nyimbo zao zote. So kitu hiko hapo ni kizuri na kikubwa sana ambacho kinatakiwa kusapotiwa kwa kazi nzuri. So mtazamaji wangu ni kusii tu unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.